Kwamba Yanga ni watu wa namna gani na ni watu ambao wamekaa chini wakafikiria na kuweza kufanya kitu ambacho hichi kilichotokea siku ya leo. Mshindo Msolla ni mtu ambaye anafahamika sana katika jamii na ni mtu ambaye si tunamfahamu kama kocha, akatufundisha mpira, tumecheza mpira mpaka hivi sasa tunajivunia, na ndio maana leo tumeweza kumweka mtu wa michezo kwenye tasnia ya mpira, hasa upande wa klabu yetu ya Yanga. Pili, David Mwakalebela, huyo huwezi kuuliza mengi kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika na anaeleweka kwa namna ambavyo ameweza kuendesha mpira ndani ya nchi yetu. Na pale TFF sasa hivi nafikiri kutakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea, hawaelewi wataishikia wapi tena Yanga. Uonevu kwa wana Yanga tena sasa hivi umeisha.
Sawa sawa.
Ile kujibeba kirejareja sasa hivi hakupo tena. Wamalizie mambo yao sasa. Wanaume wameingia kazini, wajipange sawa sawa.
Kuna wale ambao waliweza kujitoa katika nafasi ya wenyekiti ambao walitakiwa kugombania. Nini ambacho unachotaka kuwaambia kuhusiana na haya matokeo?
Kwanza nafikiri kwamba uliangalia upepo. Unajua upepo huwezi kuzuia kwa mkono. Upepo ulikuwa ni mkubwa hasa kwa mheshimiwa kama ulivyoona. Wale jamaa sasa hivi wametoa sababu ya kusema kwamba sisi tumeisigina katiba. Nafikiri kama unakumbuka ulishawahi kunihoji tena kipindi cha nyuma, ulikuja kwenye kanda yangu ya Kinondoni tukaweza kuzungumza. Wakaeleza kwamba sisi kama watu wa kanda tunazuia uchaguzi, lakini kama Yanga tulikuwa tunauhitaji uchaguzi, ila wao ndio walikuwa wanaopinga uchaguzi kwa njia zao za vichochoroni. Tuliwaita tukawaambia njooni kwenye kanda tuzungumze tuweze kuijenga Yanga kwa pamoja. Wakakataa, wakabaki vichochoroni. Matokeo yao mpaka juzi siku ya Jumanne niliingia kwenye kamba yao, walifanya mkutano mmoja hapa Boko. Nikawaambia hivi, kama mna hamuijui kanda, tukutane tarehe 5. Sasa hizi ndio kanda ambazo zinafanya kazi ndani ya klabu ya Yanga. Wao wanasema tuli sigina katiba yetu ya Yanga. Wao ndo walisigina katiba ya Yanga, na ndio maana wakakimbilia huko wanaokujua kwenda kuchukulia fomu, wanakuja kugundua step, mziki umeisha, wanaume wameingia kazini. Mshindo Msolla, David Mwakalebela. Tunasubiri wajumbe.
Klabu ya soka ya Yanga kwa upya, unadhani kwa uchaguzi huu na baadhi ya viongozi ambao waliingia, kuna mabadiliko yoyote ambayo mnaweza mkategemea kama wanachama wa klabu ya Yanga?
Mabadiliko yapo sana tena sana sana sana. Kwanza tuna furaha. Sisi tunatoka Lindi kwa ajili yao kufika mpaka hapa. Tumekopa sisi nauli la tuna, lakini tumekopa mpaka tuje kutimiza hili. Si umeelewa? Kwa hiyo hapa sisi kupata kwa wao si ndo furaha yetu, na tutashirikiana nao kwa kila jambo.
Baba watoto kwanza anajua kwamba umekopa?
Huu hapa. Wewe bwana tutajua huko. Sasa hapa tunatoka, tukitoka hapa sisi tunaenda huko huko. Tunakuwa kwa kucheza kesho, kwa tuko nao pamoja.
Sasa ni kitu gani ambacho mnachokitarajia kwa upande wenu nyewe kwa kutaka kuzungumza na viongozi kuleta mabadiliko aina gani haswa? Wenzenu wamewatangulia.
Sisi kwanza ushindi. Na pili kututoa tulipo kutupeleka sehemu nyingine. Na kunyanyasaji ule tena kutupunguza, maana tunanyanyaswa sana, mara tunaitwa omba omba, mara tunaitwa vibakuli, mara makapu, kila jina. Kwa hiyo kuanzia sasa tunavyoona, yani ninavyoona mimi muonekano wangu, mabadiliko yapo na tutaendelea vizuri kwa viongozi wetu tuliowachagua inshallah.
Shukrani sana. Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamadisa maarufu Chihipo. Ni mwanachama wa Dar es Salaam Yanga African kutoka Mtwara.
Sawa sawa. Mbona hoja tu pia sasa nguo ya Young African? Wenzako wote wamevaa sare na wakiwa wanaonekana katika uzi wenyewe wa Young African.
Hii haina shida sana. Kuvaa vazi hili sio kwa maana kwamba siipende Yanga.
Si uzalendo?
Ni uzalendo mkubwa na naipenda Yanga, na hapa ni mwanachama ambaye nimekuwa halali na nimepiga kura kuwatafuta viongozi.
Dr. Mshindo Msolla ni mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga kwa sasa hivi, ni mwenyekiti mpya akiwa anashika nafasi ya Yusuf Manji ambaye aliweza kujiuzuru takriban kwa mwaka mmoja na ulipita. Lakini kadhalika pia tumeshuhudia Frederick Mwakalebela aliyewahi kuwa katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuingia leo katika upande wa klabu ya Yanga kama makamu mwenyekiti. Mnatarajia nini kukiona katika uchaguzi katika uongozi huu mpya wa klabu ya Yanga?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha wanachama kuwa makini katika uchaguzi wa leo, kuwateua viongozi ambao tunatarajia kwamba Yanga kutakuwa na mabadiliko makubwa kulingana na mapungufu ambayo yalikuwepo huko nyuma. Kwa hiyo tunaamini kabisa viongozi wetu wataitoa Yanga ilivyokawa na kupeleka mbele zaidi. Tuna imani nao na ndio maana tumewateua kwa kuamini kwamba wanaweza. Tukirudi kwa makamu mwenyekiti. Makamu mwenyekiti ni mzoefu kwenye mpira. Kwa hiyo hatutegemei kwamba tutayumba na jambo lolote kwa sasa hivi, kwa sababu anafahamu kila sheria zote za michezo. Na tunaamini kabisa sasa hivi uonevu Yanga utaisha, kwa sababu tumewapata watu ambao Wanafahamu nini maana ya michezo.
Sawa sawa.
Na tumetoka Mtwara jana saa 4 usiku, tumefika hapa asubuhi. Tunashukuru kufanya uchaguzi na hatutoki mpaka tuelewe kwamba mpaka wajumbe ambao tumekusudia tumewamaliza na tunafunga safari tena kurudi Mtwara.
Shukrani sana. Umesema unaitwa nani?
Madisa maarufu Chihipu kutoka Mtwara na Liendele.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.